Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia.
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Sheikh Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Sheikh Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Sheikh Yusufu, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunatazama tawafuqul asma'i fil alaqat, kwa maana kuwafikiana kwa majina katika tukio la kimahusiano. Majina yanaweza yakatengeneza mahusiano yakawa safi, lakini majina yanaweza yakaharibu mustakbali wa mahusiano. Wazee wetu zamani walikuwa na ilmu kubwa mno, ilmu ambayo waliokuja kuichukua hawa ndugu zetu wakaivuna, kisha wakaita teknolojia. Leo tukifanya ilmu hizi, kuna majitu yasiyokuwa na ilmu, yasiyo na maarifa, yanakwambia uchawi ule. La, subhanallah! Jitu hilo lina simu na linatumia ilmu ya namba kuwasiliana na ndugu zake na jamaa zake. Huo sio uchawi. Kwa sababu nini? Kwa sababu katengeneza simu hiyo nani? Myahudi rafiki yake. Hiyo sio ushirikina, sio uchawi. Ila ukifanya wewe Muislamu, basi anakuita mchawi. Unajua sisi kuna maneno ambayo tunayosema siku zote ya kwamba usije kupambana na mtu ambaye yeye katika nafsi yake yuridu an yaraka mukhtian, yeye anataka kukuona kwamba wewe ni mwenye makosa tu. Mtu wa namna hii, alafu wewe unataka kupambana ili kujionyesha kwamba mimi sina makosa, si unapoteza muda bure kwa mtu wa namna hiyo. Yeye nature yake ni hiyo, kaisha jiweka katika kundi la kukuona wewe sio. Sasa wewe hata ukitaka kumuonyesha mimi ndio, utapoteza muda wako bure na watu wa namna hiyo. Waache waseme, kwa sababu kule katika kusema kule ndio kuna kufika ujumbe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa leo tunatazama tawafuqul asma'i fil alaqat, maana yake muwafaqa au kuwafikiana kwa majina katika tukio la mahusiano biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nataka muone science kubwa waliokuwa nayo mashekhe wetu, na wewe nataka nikupe kodi maalum kupitia katika science hiyo. Ikiwa kuna mtu unataka aje nyumbani tena kwa mahaba na mapenzi, basi inshallah ni taaluma nyepesi kabisa ambao unaweza ukaifanya kwa kupitia majina na energy zilizo katika majina. Ni sayansi ya kawaida kabisa, hakuna uchawi wala ushirikina wala uwanga hapo, ni vitu vya kawaida kabisa, ilmu ya kawaida kabisa. Tunakwenda sawa? Kimaarifa tunasema yatimu alqiyamu aladadiya, kwa maana inaweza kutimia taratibu za kinamba, yani taratibu za kinamba zinaweza zikatimia liismi shakhsi, kutoka katika jina la nani? La mtu. Yani jina la mtu linaweza likatengeneza taratibu za kinamba. Hapo ulipo ndugu yangu, unaweza ukatengeneza taratibu za namba kupitia katika jina lako. Nataka nikupe sayansi ya hali ya juu katika kulitumia jina lako katika mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mashekh zetu na wazee wetu walikuwa mabingwa na mafundi katika sayansi.
Lakini wewe tu hujajua majambo hayo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Thumma jam'iha, kisha baada ya hapo utaikusanya ile hisabu ambayo inatoka katika harufi za jina la nani? La mtu. Kwa maana utajumlisha maqia mismi sharik pamoja na idadi ya jina la unayemtaka katika wale ambao wewe unawataka. Mathalan, kuna mtu unamtaka atekeleze majambo yako, kuna mtu unataka umuoe, kuna mtu unataka kwa dada zetu pale ukhti fulani Aisha, kuna mtu unataka akuoe, basi inshallah ndio nakupa kodi leo. Ukifanya hivyo anaoa haraka sana. Hatutaki watu kuchezea chezea watoto wa watu, na wala hatutaki watu kuchezea chezea vijana wa watu, maana kuna wakati wanawake huwa wanawachezea wanaume, ipo hiyo pia. Sasa hatutaki hiyo, tunataka watu waoane kisharia. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo wewe unaangalia mmoja hapa katika hao unamtengenezea jambo tu, inshallah kesho analeta posa, anaoa haraka inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Mzee Kagurusi, tunaelewana?
Naam.
Vizuri sana. Tayib. Kwa hiyo ile hesabu inapatikana katika jina la mtu, unaifanyaje? Unaijumlisha. Lakini wakati unaijumlisha ile hisabu unajumlisha na nini? Kiemakia mismi shariki, pamoja na ile namba iliyopatikana ya mtu ambaye wewe una jambo lako unalitaka kupitia kwa mtu yule. Nataka nikuonyeshe sayansi ya maana sana hapa, sawa? Wayastakhdimu hadha au wayustakhdamu hadha fi dirasati tawafuqi fi lhubi watazawuj au wazawaj. Lakini kadhalika utaratibu au sayansi hii imetumika sana katika tafiti mbalimbali ambazo zilizoelezea sana katika darsa zinazotengeneza muwafaka au mahusiano fil hubbi, katika mapenzi, wazawaji na ndoa pia. Kuna ndoa zinaharibika, kuna watu wanachumbia hawaoi kabisa, kazi yao wanachumbiwa sana alafu hawaolewi sana. Sasa hawa tunataka wachumbiwe kidogo na waolewe sana, inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo jina lako linatengeneza harufi, na katika harufi zinatengeneza namba, na katika hizo namba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa tafiti na darsa zilizofanyika zimebaini ya kwamba jina lina uwezo wa kutengeneza tawafuqu fil hubbi, mahusiano ya kimapenzi, na ina uwezo wa kutengeneza suala la kindoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Unaye mke hakupendi, unataka akupende, ndoa itawale furaha. Malengo ya ndoa si furaha, si ndio? Mwenyezi Mungu anasema anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu. Unaona? Kwa hiyo malengo ya ndoa ni kuwa na utulivu. Ukiona umeoa alafu utulivu hauna, maana yake hiyo ndoa haijatimia malengo yaliyokusudiwa. Acha au tafuta pale ambapo atakuwa na utulivu. Lakini unapenda sasa, huyo uliokuwa naye hatulii, lakini unampenda, unafanyaje? Ndio unapita katika taaluma hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, anatulia, maisha yanaendelea. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo litahlili taqati lhuruf, lengo la msingi la kupatikana hizo harufi ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuamsha zile energy au nishati zilizomo katika harufi za majina hayo. Yani yale majina yanapotengeneza hisabu, basi zile hisabu zinatengeneza, zinaamsha nini? Taka, energy, zinaamsha nishati katika harufi hizo, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Qala Albuni, amesema mmoja katika wanavyoni wakubwa anaitwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirra. Mwamba huyo anasema wala tadhunnu anna sirra alhurufi mimma yatawassalu ilayhi bilqiyasi alaqli wa innama huwa bitariqi almushahadati wa tawfiqi alilahi. Mwamba huyo anasema wala tadhunnu, usije ukadhani hata siku hii moja, Anna sirra alhurufi, ya kwamba siri ya herufi, usije ukadhani mimma yatawassalu ilaihi bilqiyasi alaqli, katika herufi ambazo zina uwezo wa kuleta mahusiano au kuwaunganisha baina ya watu, ukahisi labda hii haya mambo yanafanyika kwa vipimo vya kiakili tu. Wa innama, hakika si jingine, ameweka adatu lilhasri. Watu wa nahau wanajua inapoingia adatu lilhasri maana yake si vinginevyo. Wa innama huwa bitariqi lmushahada, haya yote yanafanyika kwa njia gani? Ya utendaji. Yani herufi zina utendaji wa hali ya aina yake, sio eti katika mambo ambayo yanasadikika kiakili tu. Yani yana matokeo. Watu wakifanya matokeo mazito mazito wanayaona kupitia katika hurufi al-asma'i zilizobadilishwa na kuwa idadi, hivyo zikatengeneza taka au energy au zikatengeneza nini, nishati ya kutosha katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini haya watawfiqi lilahi, lakini sio tu katika tariki ya mushahada, kwa maana njia ya kushuhudia utendaji wa herufi hizo, la bal kadhalika, na ni taufiki kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Lazima upate taufiki kutoka kwa Allah. Ukiona wewe ni mtu ambaye bila shaka ilmu hizi unasema hakuna lolote pale, ni uchawi, basi wewe taufiki ya Mwenyezi Mungu huna. Kwa kuwa huna taufiki ya Allah tabaraka wa taala, tulia, waache wenye taufiki ya Allah wafanye majambo yao biidhnillah subhanahu wa taala. Unajua kuna watu wengi sana ile ni elimu ya uchawi. Hivi elimu ya uchawi ndio inakuwa hivi kweli? Ukimuuliza naomba aya au hadithi inayosema ile ni elimu ya uchawi, unatolewa hadithi ya elimu ya nyota. Sasa unaulizwa ile ni nyota gani inayofundishwa pale? Ndio zile zile tu, ndio zile zile tu. Jamani, basi kuna majitu yameshamezeshwa hivi na yeye amemeza tu, linaona kabisa ile ni rangi nyeupe, linaambiwa hii nyeusi, linasema nyeusi na linaona kabisa ile nyeupe. Si matatizo haya jamani. Sasa hii ni hatari. Nataka leo ni kuonyesheni kitu ambacho hichi ndicho ambacho kinachofanywa mpaka katika hiyo simu yako ambayo ulikuwa nayo inafanya haya haya ambao walikuwa wanafanya wazee wetu zamani. Ni ilmu maalum, lakini inataka taufiki ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Usipokuwa na taufiki ya Allah ni vigumu kuzielewa ilmu hizi, ni vigumu kujua kilicho ndani ya ilmu hizi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Raqmul hatifi, namba ya simu ambayo ulikuwa nayo wewe hapo. Mimi hapa nina simu yangu na nina namba yangu, lakini tena hii namba yangu haifanani na namba iliyo katika simu yako. Wewe una simu yako ina namba zako tofauti kabisa na namna ilivyo simu yangu na namba zangu, si ndivyo hivyo ilivyo? Raqmul hatifi huwa silsilatun munadhamatu min al-arqam 9. Tunaona sawa? Maana yake namba ya simu ni silsila, ni mnyororo munadhama uliopangiliwa, minal arqami, kuanzia namba 0 mpaka namba 9. Huo ndio utaratibu wa namba zinazopatikana ndani ya simu yako. Nataka uone pia namba zinazopatikana katika jina lako, alafu kompea baina ya namba hizi zinazopatikana katika simu yako na namba zinazopatikana katika jina lako, alafu uone kama kutakuwa na tofauti. Ilmu ni ile ile tu shekhe. Isipokuwa hii ilmu nyingine imetoka kwa Mayahudi, wewe ukaiona sawa ndio ilmu ya sasa ukaita teknolojia, na hii ilmu nyingine imetoka kwa wazee wetu. Kwa kuwa wewe unadharau na hujui kitu, unasema kwamba ni washirikina, ni wachawi. Subhanallah. Yaani kama ndio hivyo jinsi ilivyo, basi hakuna mtu hata mmoja ananusurika na uchawi na ushirikina. Hiyo simu yako ni uchawi tosha, tena uchawi kwisha kazi na ni ushirikina kwisha kazi, kama ndio hivyo. Wallahi nasema haya maneno. Sasa namna ya silsila ya namba utazikuta ni namba inaanzia namba 0 mpaka namba ngapi? 9. Taamalu kaunwanin faridin, yani inafanya kazi kama vile ndio anwani ya kila mtu mmoja mmoja. Yani tukitaka kuuliza wewe utaniambia namba yangu ni 0712 316 222. Hii ni anwanun faridin, yani ya peke yangu. Ya na wewe ukiulizwa ya kwako utataja ya kwako, ni anwani ya peke yako.
Ndio jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba. Hivi hivi katika majina kuna namba ambayo ni anwani ya peke yako. Hiyo namba wewe unaijua, ndo nataka niitoe hapa insha Allah biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani namba yako haifanani na yangu, yangu haifanani na yako. Na hiyo ni anwani hasa kabisa. Hata tufanane majina, namba zetu zinatofautiana. Ndio mambo jinsi yalivyo. Tufanane majina, tufanane kuzaliwa, tufanane maeneo, tufanane chochote tutachofanana, lakini mwisho wa siku namba zetu zitatofautiana tu, lazima zitofautiane. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hili darsa ni pana sana, linahitaji watu wenye akili kubwa peke yao ndo wanaweza wakaelewa. Sawa. Tumakinu hadhihi silsilatu min tawjihi al-ittisal bidiqa. Yani tunasema kwamba tumakin hii sasa namba ambayo ni anwani ya kila mmoja pekee, tumakin inamwezesha huyu mtu hadhihi silsilatu, utaratibu huu wa namba, min tawjihi al-ittisali bidiqa, kuelekeza yale mawasiliano kwa ufanisi wa hali ya juu. Ndio maana unaona wewe ukipiga namba yangu mimi haiendi kwa mtu mwingine, itakuja kwangu tu. Ukiona imeenda kwa mtu mwingine, basi tazama vizuri namba zako, kuna namba moja au mbili utakuta umezikosea, ndio maana inakwenda kwa mtu mwingine. Ndio maana tunasema tumakinu hadhihi silsila, ya kwamba utaratibu huu ni unakuwa makini, unawezesha min tawjihi al-ittisali bidiqa, yani kuelekeza yale mawasiliano tena kwa usahihi wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Hivi hivi ndivyo ambavyo ukijua namba ya kwako wewe ya jina lako na namba ya mshirika wako huyo ambaye unayemtaka, basi ndio hivyo hivyo kabisa al-ittisali inakuwa bidiqa, kwa maana yale mawasiliano yatakuwa kwa usahihi wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo hayataki kukaa tu na kula samaki mkubwa na chumvi nyingi na pilipili kidogo, yanataka ukae darasani, hasa kwa walimu walio specialist katika masuala haya, ndipo utakuja kuyaelewa kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Haithu yumathilu kullu raqmin farda mawdi'an, kiasi ambacho kila namba katika hizo namba ambazo unaziona ni sehemu ya yale mawasiliano yenyewe. Yani kila namba unaiona si 0756634277. Sasa hii namba 0756 ukitoa moja tu pale, basi tayari kuna kiungo kimekosekana. Kikosekana kile kiungo, unaambiwa kamilisha namba. Sawa? Au anakuambia namba ulizoingiza sio sahihi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ambaye wewe unamtafuta, lakini pale namba ulizoingiza sio sawa, zinakwambia a, huwezi kuwa. Sasa ndio watu wengi sana wasiokuwa na maalumati wanajipigia ovyo ovyo tu, atakaye nasa ndo huyo huyo. Lazima uwe na target maalum kujua hii namba ya nani nawasiliana na nani kwa utaratibu gani, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Ndio anasema haithu yumathilu kullu raqmin, kiasi ambacho inafanya kila namba farda, yani katika umoja wake, maudhian, kuwa ni sehemu ya zile namba zote, sehemu ya yale mawasiliano katika hali ya namna hii. Tunakwenda sawa? Bainama tushakilu silsilatu biakmaliha adadiyan au ramzan yustakhdamu lilittisali abra lawhati lmafatihi, kiasi ambacho ya kwamba hii mfumo wa hizi namba namna zilivyo kwa ukamilifu wake zinatengeneza idadi inayotakiwa. Kwanza lazima tujue jina lako limetengeneza namba ngapi na zina idadi ngapi, imekamilika au imepungua. Hapo ndo darsa hizi sasa zitaweka wazi hapa majambo. Wallahi kuna watu watafurahi sana na haya mambo. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Au ramzan, au kukawa na alama sawa, tena alama ambazo yustakhdamu lilittisali, zinazotumiwa kwa kufanya mawasiliano, abra lauhati lmafatihi, kupitia katika kitufe kinaitwa lauhatul mafatihi. Lauhatul mafatih ni wewe baada ya kuandika namba 0756634277, kisha kuna kituo pale inakuja inakuuliza unachotaka ni nini katika hii namba. Huku kuna cancel na huku kuna piga.
Kwa hiyo wewe unabonyeza pale kwenye kupiga pap, ukibonyeza tu utaona kuna vijimshale vinakwambia kuna kitu kinatoka pale katika simu yako, si ndivyo ilivyo? Basi ndo hivi hivi pia katika masala ya majina ya watu utaratibu unakwenda katika hali hiyo, ndio inaitwa lauhatul mafatihi. Tunakwenda sawa? Thumma, sasa hapa panakuwa katika hali ifuatayo. Angalia utaratibu tuliousema wa simu, alafu angalia huu utaratibu sasa unaofuata, alafu ndipo utakuja kubaini kumbe ni ilmu yetu. Wamechukua watu wakaivuna kama mawimbi, wakatutengenezea vyombo, wanatuuzia, tunanunua kwa hela nyingi. Unaona hatari hiyo? Tunanunua elimu yetu ile ile, lakini tumetengenezewa watu wameyavuna yale mawimbi, wakaweza kuyadhibiti mahala pamoja, alafu kisha baada ya hapo wakakuuzia simu. Baada ya kununua simu, unanunua na kitu kinachoitwa albitaqa, kadi au laini. Sawa? Katika ile laini sasa ndio imebeba taarifa zako zote. Tunaelewana vizuri? Ni elimu yetu. Sasa yatimu taalif, kwa maana panatimia nini? Kuchukua taalif kwa maana hisabu, hisabu al-insani za mwanadamu, bil asma'i wal hurufi, kutoka katika majina ya hao wanadamu na nini na herufi za majina ya hao wanadamu. Angalia yani compare mwenyewe utaratibu ule wa simu na huu tutakaozungumza hapa. Sawa? Tena abra tahwili hurufi ismihi, yani kupitia katika njia ya kuzibadili herufi za jina lake huyo mtu. Jina lako wewe unaitwa Yusufu. Sasa zinabadilisha hizi ye inakuwa 10, wau 6, sini 60, fe 80. Hizi zote zinabadilishwa kutoka kuwa herufi zinabadilika kuwa nini? Namba. Nataka uone sana namna ilivyo huku katika taratibu za simu, mpaka unapiga inaweza kuita. Ndo hivi hivi na mimi nikiwa namuhitajia mtu, basi majambo tunakuwa na mahusiano na mawasiliano bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio kwa kula samaki tu, sawa? Ila arqamin, yani tahwili harfi ismihi, ni kubadilisha zile hurufi ismihi, herufi za jina lake, ila arqami, kwenda kuwa nini? Namba. Sasa zinabadilishwaje? Bistikhdami hisabi aljumali, kwa kutumia hisabu za jumal, imma iwe jumalun kabirun au jumalun saghirun, inategemea na masafa ya pale ambapo unapotaka safari yako ifikie huko. Tunaelewana vizuri? Hapa watu wengi sana wanafeli. Mtu anatumia jumalu saghir katika masafa marefu anafeli. Kuna jumalu saghirun katika masafa ya wastani na kuna jumalun kabiru katika masafa marefu. Tunaelewana vizuri? Kama jinsi ambavyo ilivyo wewe ukitaka kupiga simu katika nchi za nje utatumia masafa marefu, utaanza na msalaba au jumlisha, alafu unaweka namba ya hiyo nchi ambayo unayotaka, hayo ndio masafa. Tunakwenda sawa? Kisha baada ya hapo sasa unaandika namba za yule unayemtaka huko, unaweka okay, tayari simu inaita. Halo, unapokea simu, anapokea simu, vipi hali, salama, Australia saa ngapi saizi? Anakuambia saa 11 jioni. Sawa? Kwa hiyo mko wewe saa ngapi? Saa 8 za usiku. Inakuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ulichokifanya wewe umeanza kwanza kudhibiti nini? Masafa. Kwamba unapiga simu lakini masafa yake ni masafa yepi? Sasa toa yale masafa ya Australia, weka masafa ya Tanzania, unampata mtu yuko humu na anakuambia mimi sikujui wewe. Wewe unasemaje? Sikujui. Kwa nini? Kwa sababu wewe umetumia masafa mafupi. Sasa ndio hizo jumal vile ziko hivyo hivyo. Sasa katika jambo lako wewe linahitaji kutumika masafa gani? Marefu, masafa mafupi? Nataka ilmu ujue, sio vitu vya kubahatisha bahatisha tu. Allah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Haya, tena thumma jami'iha, kisha baada ya hapo unajumlisha sasa tena, yatahawalu kullu harfin sawa, kisha thumma jam'iha, kisha baada hapo unafanyaje? Unajumlisha watakhtasiruha, alafu kisha baada hapo unadhibiti vizuri ile hisabu. Angalia hawa jamaa wa simu wanachokifanya, wanakusanya mawimbi, alafu wanafanyaje? Wanayadhibiti yale mawimbi.
Huku sasa kwa mtu tunaambiwa zikishakusanywa zile hisabu inatakiwa ufanyeje? Uzidhibiti zile hisabu, maanake zina tabia ya kuponyoka ponyoka, zinaporochoka porochoka hizo namba, zinataka sasa uzidhibiti vizuri. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena binafsi biqismatiha, uzidhibiti vizuri kabisa katika ule mgawanyo wake, kwa maana zikiwa moja moja mpaka zinapotimia katika ile idadi ya masafa unayoitaka, sawa. Au jami arqamiha, au kuzijumlisha zote pamoja, liusuli ila raqmin farda, ili ufikie katika namba zinazoitwa farda. Namba farda manake ni ile namba moja moja, sasa ambao ukitoa moja tu umeharibu maana nzima ya jambo husika. Baina na hizo namba zenyewe furada zinakuwaje? Ni baina wahidin wa tisa, baina ya namba moja na namba ngapi? Unaona kazi hiyo? Huku tuliona baina ya sifuri na ngapi? Na tisa, lakini hapa kuna baina ya moja na ngapi? Tofauti yake ni nini baina ya ilmu hizi mbili? Unaona kuna tofauti? Tofauti ni sifuri, na hii sifuri maana yake ni mawimbi, kwa sababu wewe unapopiga simu inakwenda katika mfumo wa mawimbi 0 1 0 1 0 1 0 1 0, ndio inakwenda kwa utaratibu huo. Yaani ili aje kufika kwako katika ile namba yako inakwenda kwa staili hiyo 0 1 0 1 0 1 0 1, inakwenda katika burji al-ittisal. Burji al-ittisal nayo inachukua kama mawimbi inatupa. Baada ya kutupa pale inakuja kwako kama kahrul maghnatisia, katika mifumo ya kimagnetic ya umeme wenye asili ya sumaku. Ndio sasa wewe unapokea asalamu alaikum. Hivyo hivyo shekhe, ndio kama ilmu hii. Wazee wetu walikuwa wanafanya mambo makubwa sana. Watu wakaja wakatazama wakaona, mbona hela iko nyingi sana katika ilmu hii. Sasa cha msingi tufanye nini? Wakapenyezwa watu wakaambiwa, na hii ilmu ni ushirikina, achaneni nayo. Alafu wao wakakutengenezea kwa njia nyingine, yani umekuzunguka hivi, kakuzunguka mbuyu na wewe unakubali. Simu sio ushirikina, lakini matukio yanayofanya katika simu ndio yale yale walikuwa wakifanya wazee wetu. Vituko mtindo mzima. Haya, sasa hizi namba 1 mpaka 9 zinakuwa na nini? Yumathilu taqata al-ismi, hizi zinatengeneza energy na zinatengeneza nini? Nishati. Jina sasa linatengeneza nishati kwa namba hizi, sawa. Yuhawilu kullu harfin, inabadilisha kila harfi fil ismi, katika jina, ila qimatihi aladadiya, katika kiwango cha idadi cha namba, kwa maana alif 1 b 2 na kuendelea mpaka unapofika kule mwisho. Hii ni jumal saghir, na kuna jumalun kabirun kwa masafa marefu na kuna jumalun saghiru kwa ajili ya masafa mafupi. Ilmu hizi nataka watu wakae watulie, wapate ilmu ya kutosha, sio kudanganya danganya ule ushirikina. Thumma yujma'u annatiju, kisha baada sasa ya kukusanya utakusanya ile natiji. Natiji maana yake ile natija yenyewe iliyopatikana, sawa. Watakhtasiru, na utaidhibiti vizuri. Liyakuna baina, inatakiwa hiyo namba iwe baina ya namba 1 na namba 9 tu ndio zinatakiwa ziwe hapo. Tunamtaka mtu sasa aje, lakini lazima tudhibiti lile jina lake tupate namba kuanzia 1 mpaka 9 tu ndio tunataka ziwepo hapa hizi namba. Tusemeni la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah.
tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa yataqidu almushtaghiluna bihadha alilmi anna alharfa huwa aljasadu warraqma huwa arruhu wataqatu almuharraka lishakhsin. Sawa. Lakini wataalamu wa ilmu hii wanaifahamu vizuri katika magnetiki haya yanapatikana katika ilmu hii, wanasema ilmu hii anna alharfa, herufi za jina lako wewe Mzee Ahmadi, herufi za jina lako huwa aljasadu, ndio mwili. Tunaelewana vizuri? Na ndio maana ukiitwa tu Ahmadi unaitika, unakwenda wewe na mwili wako. Kwa nini? Kwa sababu herufi zinazotamkia jina lako ndio nini? Ndio mwili. Sawa. Waraqama huwa ruhu, lakini namba ni roho yako. Wewe roho yako unaijua iko wapi? Sasa panahitaji maalumati ili watu waweze kujua angalau machache katika adayo. Na Mwenyezi Mungu anasema hamjapewa ilmu ya roho ila kidogo tu. Tunakwenda sawa? Haya, lakini wataka na ile energy sasa, Kwa maana ile nishati ambayo inapatikana muharraka, hiyo ni sawa na injini sasa lishakhsi kwa mtu. Yaani ukiona ile energy unaweza sasa ukamove, ukatembea, ukasema, ukaona, ukainuka, ukafanya hivi. Hiyo sasa ndio inaitwa paka, energy yenyewe hiyo. Na hiyo energy yenyewe sasa inakuwa ni kama injini sasa inayofanya wewe sasa ufanye majambo yako. Kwani ile gari yako wewe mzee ukitoa injini haitwi gari? Inafanya kazi, inakosekana. Kwa nini? Kwa sababu injini hakuna. Haya, hata injini ikiwa ipo lakini ukiwasha haiwaki, inafanyaje? Muharika hakuna, manake energy haipo mzee. Sasa ndio majambo jinsi yalivyo. Na vile vile taaluma hizi zinahitaji watu wawe na maarifa makubwa. Kuna watu watakaa hapa watasema subhanallah, kumbe kuna haja ya kukaa darasani na kusoma taaluma hizi. Sasa sikiliza sasa. Kwa hiyo umeona sasa umekompea baina ya simu na baina ya jina la nani? La mwanadamu. Sasa sikiliza, simu inachofanya na namba zako zinazofanya. Ndio nakuja hapa. Kuna vitu vinavyoitwa tahwilu sauti. Simu inachofanya huwa inabadili nini? Sauti. Abra anasema indama tatahaddathu, pindi ambapo unapozungumza, ile simu ulioweka namba huwa inabadilika, au ile mawimbi yanabadilika yanakuwa nini? Sauti. Sawa. Yaqumu almicrophone fi hatifika bitahawuli almawjati sautia, ile microphone iliyo katika simu yako ndio yenye kazi ya kubadili mawimbi, yani kubadili yale mawimbi ya sauti yaliyokuja katika simu yako ila isharatin kahrubaiyan, kwenda katika mifumo ya umeme. Tunakwenda sawa?
Naam.
Ile simu yako, yani ile microphone ya simu yako ndio inayofanyaje? Inabadili yale mawimbi yaliyokuja katika simu yako kutoka kuwa mawimbi yenye asili ya hewa au upepo, na sasa yanabadilika yanakuwa katika mfumo wa nini? Wa umeme. Thumma yaqumu almualiju bitahwiliha ila bayanatin qimatin 0 ila 1. Sawa. Kisha baada ya hapo kuna vitu vinavyoitwa almualij. Mualiji ni nini? Kwa lugha zenu mtasema mtibabu. Sawa. Ambaye hii mualiji bitahwiliha inabadili ile nini? Ile sauti ila bayanatin, kwenda katika ishara za kiumeme, na hasa zinakwenda katika mfumo wa 0 1 0 1 0 1 0 1, ndio inavyosafiri kwenda kwa mtu. Haiendiendi tu hivi, yale mawimbi yanakuja katika mfumo wa 0 1 0 1 0 1 mpaka yanafika kwako katika hali za namna hiyo. Sasa na wewe jina lako linafanya hivyo hivyo, we mzee. Mtu akutaka ana ilmu ya energy, anajua namna ya kuzifanya zile energy, nishati namna zinavyokuwa, inakuja hivyo kwa 0 1 0 1 0 1. Ndio baada ya hapo utaona mtu anakuambia yupo Australia, yupo Marekani, aliyefanya yuko hapa. Kesho tu huyo mtu anakuambia bana, mimi naenda kukata tiketi, nataka kwenda Dar es Salaam. Ni jambo tuliwahi kufanya sisi katika wakati mmoja. Kuna ndugu yetu mmoja, yeye anaitwa Shaaban, alikuwa yupo Ujerumani. Sasa wakati ule mwaka 96 kama sijakosea, wakati wa Rais Mkapa kulitokea vurugu katika uchaguzi ule. Kwa hiyo kuna watu kule Pemba waliuawa sana, wengine walifanyiwa madhara makubwa makubwa, wengine wakakimbia nchi. Sasa miongoni mwa watu ambao waliokwenda Ujerumani alikuwepo huyo ndugu yetu anaitwa Shaaban. Kafika kule kakaa katika kambi za wakimbizi. Baadhi ya vijana wakawa wanamwambia Shabani, sisi tumekuja huku kutafuta maisha, kwa hiyo lazima patikane mtu akutoe humu kambini, ndio unaweza ukasurvive huko nje ukapata kazi na maisha yakaendelea, lakini kukaa humu kambini hutapata chochote. Lakini yeye yule bwana akawa pale, anasema akapata mwanamke mmoja wa kibibi kizee wa Kijerumani. Lakini yule mwanamke sasa akawa anamtumia huyu Shabani kama nani? Kama mtu wa starehe zake tu. Shabani anamwambia basi nifanyie mpango unitoe humu. Yeye anamwambia subiri tu, subiri tu, takutoa. Lakini moja katika kitu alichovuna kutoka kwa huyo bibi kizee ni kutambua lugha ya Kijerumani kwa ufasaha. Yaani alimfundisha vizuri kabisa lugha na Kwa muda mchache, na yule bwana alikuwa kidogo ana wepesi wa kutambua, akajua Kijerumani kwa muda mfupi. Baadaye akaja akakutana na mdada mmoja anaitwa Monica. Hii story inatisha we mzee wa energy ya mtaa. Basi yule Monica bwana katika kuongea wakakubaliana, sasa basi nifanyie mpango nitoe hapa. Monica akamwambia usiwe na shaka. Wakati huo Monica bado ni binti mbichi, ndo kwanza na miaka 19. Kamfanyia mpango yule, akamtoa pale, akawa anaishi naye huko. Sasa Muislamu ni Muislamu tu, afanye madhambi na makosa kwa namna atakayofanya, lakini kuna wakati huwa anakwenda mbele na kurudi nyuma. Sasa Shaabani alikuwa na tabia hiyo, anakwenda mbele, anaweza kufanya mauzauza, lakini baadaye lakini huku ninakwenda mbona si sawa sana, nazidi kama nataka kuvuka hivi, anarudi nyuma kidogo. Basi sasa yule binti yeye alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kupiga magitaa na nini. Kwa hiyo sasa pale kwa kuna baadhi ya Wakongomani wataalamu wa kupiga majambo. Sasa wale Wakongomani wakawa wanamtaka yule binti. Inaonekana huyu jamaa amepataje binti mbichi kwa kiasi hiki? Sio rahisi. Sasa inakuwaje? Kwa hiyo baadhi ya watu wakamfanyia fitina yule bwana kwamba bana, huyu bwana katoka Tanzania na Tanzania hakuna vita. Shabani ikabidi arudishwe sasa Tanzania. Wallahi hatari. Nataka nikuonyesheni namna hizi namba zinavyofanya kazi, namba za majina. Ndio malengo ya kuwaelezeni haya. Basi bwana kafika, alikuwa na dada yake anaitwa Mwamvua Mwananyamala wakati huo. Basi yeye dada yake sisi anatujua vizuri, kamleta Shabani pale. Shabani bwana kafika pale akatuhadithia mkasa jinsi ulivyo. Sasa wewe unatakaje? Akasema Sheikh, yani yule Monica kama ana uwezo wa kuja hapa kisha akafika hapa akaslimu akawa Muislamu, nikafunga naye ndoa, kitendo cha mimi kufunga naye ndoa basi ni rahisi sana mimi kurudi Ujerumani na kuanza maisha vizuri kabisa. Hilo tu ndio basi, hakuna shaka Sheikh. Anaitwa nani? Anaitwa Monica. Haya, basi inshallah hizi ilmu za energy tunaziweza vizuri tu. Tukafanya pale majambo, jina tu cha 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 majambo. Siku ya kwanza, siku ya pili yule bwana anapokea simu kutoka kwa Monica. Monica anamwambia bwana, mimi nachukua likizo wiki ijayo na ninakuja Afrika. Kwa mara ya kwanza Afrika anakuja Monica, anakanyaga Dar es Salaam Afrika. Kwa nchi ya kwanza kukanyaga barani Afrika ni hapo Mwalimu Nyerere ndo anashukia Monica. Yule bana akaja mbio, Sheikh bana kanipigia Monica bana, lakini kanambia kwamba wiki ijayo anachukua, lakini siamini kama atachukua likizo. Niambia Sheikh, tushafanya jambo, we tulia. Basi mpita siku ya tatu, siku ya nne, bana Monica anamwambia bana, mimi maandalizi nafanya hapa, niko naandaa hiki na hiki, niambie nikuletee nini? Bana akasema anachotakiwa kuletewa. Basi inafika siku ile Monica yupo kwenye ndege kutoka Ujerumani moja kwa moja anakuja Tanzania. Kashuka Tanzania ni Mwalimu Nyerere pale, jamaa kaenda kumpokea mtu, yani sehemu ya kwanza alipomfikisha, kabla ya kumfikisha kwake, alimleta moja kwa moja kwetu. Alipofika pale tukamsilimisha yule binti, na baada ya hapo tukamwambia sasa hapa inachotakiwa ni ndoa, na tukamuozesha. Wallahi haya maneno nakwambieni, na yeye mwenyewe akiona hii atashangaa sana maana ni miaka mingi. Basi baada ya hapo kakaa kama wiki moja hivi, akaondoka zake akarudi Ujerumani, akamfanyia mpango jamaa ndani ya wiki mbili tu. Shabani akarudi zake Ujerumani akiwa tena na uhakika mzuri tena, sio tena wa kubabaisha babaisha katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kilichofanyika ni nini? Ni energy tu, taka tu, ni zile energy zinazotokana na majina. Hakuna uchawi. Watu kama jinsi wanavyodanganya watu kwamba pale kuna uchawi, kuna uchawi. Hakuna cha uchawi hapo, wala hakuna cha urozi, Wala hakuna cha ushirikina, ni ilmu ya kawaida kabisa, kama jinsi ambavyo wewe unavyoweza kumpigia mtu kwambia bana fulani, kesho saa 2 tukutane nyumbani, basi sawa nakuja. Ndio hivyo hivyo mambo yanayofanyika. Sema tu hawa wazee wetu wana taaluma kubwa zaidi, yani bado hata watu waliotengeneza haya masimu bado wanapata tabu. Kwa nini huyu mtu ana uwezo wa kufanya kitu kikaingia katika moyo wa mtu na kikamshawishi kwenda? Kama wewe jinsi ambavyo unaweza kumshawishi kwa maneno yako kupitia simu. Unajua wewe mimi wana nakupendaga sana, umependeza sana, wewe mrembo sana, mpaka anaingia kwenye 18. Ndio hivyo hivyo Sheikh. Mzee wa energy. Tunaelewana? Sasa ndio mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi. Alipofika kule, nimalizie huo mkasa. Yule binti alikuwa anapiga gita kanisani, akampigia simu mume wake kabla huyu bana hajatoka hapa. Mbona bana, sasa vipi mimi naweza nikaenda kule nikawa nawapigia pigia, lakini mimi siabudu, ila tu niwe nawapigia pigia. Sisi tukamwambia a, maadamu ushatoka huko achana. Akasema basi ngoja nikawaambie tu ukweli kama mimi nishakuwa Muislamu na siingii tena huko. Basi yule dada alikuwa na msimamo hatari kabisa. Wallahi hatari. Sasa haya ni katika ilmu za taqa, masala ya rakmu, namna namba jinsi zinavyofanya. Tunakwenda sawa? Maana yake zinatuma al-irsal lil-aslaki. Kuna vitu vinavyoitwa al-irsalu al-aslaki. Irsalu al-aslaki inakuwa yursilu al-hatif hadhihi al-bayanat abra al-mawjat. Simu namna inavyotuma huwa inatuma kupitia mawimbi haya, na hasa yanayofanana na mawimbi ya redio. Jinsi unavyoona mawimbi ya redio ndio jinsi ambavyo inavyofanana. Yaani kimaarifa tunaitwa kahru maghnatisia, maana yake ni umeme wenye asili ya sumaku katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Yani ila aqrabi burji ittisali alkhalawi. Na hii inachofanya inatuma katika nini? Katika mnara wa karibu na simu yako wewe ulipo, ndio inatuma pale. Ikishafika pale katika sehemu ambayo ikishafika hapo sasa ndio sasa inakupa ishara kuna mtu anakutafuta, na wewe unabonyeza pap. Baada ya kubonyeza sasa inakuunganisheni, mnaanza kuzungumza maelezo yenu. Ndio jamaa anaweza kuzungumza mpaka saa 8 za usiku. Sawa? Sawa.
Naam.
Ambayo hii sasa katika lugha zenu mnaita base system, ambayo inafika pale. Baada ya kufika pale sasa ndio watu wanaanza kufanya mawasiliano mazuri kabisa. Sawa? Yastakbilu alburju alishara, lakini kadhalika ule mnara huwa unapokea kama taarifa. Sawa? Kuna mtu anakutafuta, wayanquluha abra alkabilat alardhiya, na inaibeba ile taarifa sawa kupitia katika visatelaiti vidogo vidogo vilivyo ardhini, ndio inabeba inafanya hivyo. Yani shabakatul alyafi dhawiya, kwa maana mobile ambayo inaitwa mobile switching center. Sawa? Hii sasa kazi yake sasa katika ile simu yako unapoweka ile switch yako pap, ndio inapokea sasa utaratibu, unaanza kufanya mazungumzo. Na hivi hivi ndivyo ilivyo katika harufi zilizotengeneza hisabu katika majina ya watu. Nitakuja kuweka mifano hapa, nyote mtashangaa. Na mifano nitaiweka kwa kumtaja Bashiru. Sawa? Ila markazi tahawuli albahthi yani hii sasa inafanya kazi ila markazi tahawul, katika sehemu maalum kwa ajili ya kubadilisha ile sauti kutoka kuwa sauti yenye asili ya mawimbi kuja kuwa ni sauti yenye asili ya maneno yanayosemwa na yakasikika katika hali za namna hiyo. Hivi hivi ndivyo inavyofanywa. Ni ilmu hii hii. Ukimtaka mtu yuko alipo, ujue tu ni namna gani una uwezo wa kutega mawimbi yake kwa kiwango cha masafa marefu, au namna gani una uwezo wa kutega mawimbi yake kwa kiasi cha masafa mafupi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa darasa lijalo tutakuja kuona yani zile herufi kwanza tutaanza kuzichambua herufi za majina. Alafu baada ya kuzichambua zile herufi za majina tutachambua na namna zile utaona mawasiliano baina ya simu inavyofanya na namna jinsi ambao majina herufi zako zilizobadilishwa kuwa namba zinavyofanya katika utendaji. Alafu utaona kama kuna tofauti na ilmu hii. Ni yale yale tu shekhe. Watu wametuzidi akili wakafanya mambo, sasa hivi wanaishi maisha mazuri kwa ilmu tuliokuwa nayo sisi, na matokeo yake sisi tumebakia na ilmu ya ovyo ovyo tu. Tuambie kuradi tu ndio tuna ilmu hiyo. Sanadi, nataka sanadi, nataka dalili, eti ndio elimu. Elimu ndio dalili. Ukiuliza qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Alilmu qala Allahu wa qala rasul. Imeisha hiyo, ndio elimu yenyewe ujue. Ilmu ni ile amesema Mungu, amesema Mtume. Jamani, maneno ya Mungu na maneno ya Mtume yatakuwa mepesi kiasi hicho kweli? Kwamba Mwenyezi Mungu anasema hadha khalqullah, huu ni uumbaji wa Allah, alafu ndio hivyo hivyo tu basi, unasoma hivyo unatafsiri hivyo ndio tayari. Uumbaji wa Allah ni nini? Ndio inatakiwa hapo kusha ni nini? Hii ni nini? Sasa ndio unaanza sasa kuingia sasa kwenye uumbaji, ndio unakuja kubaini kumbe hii kauli ipo mbali sana, ndio inakuja kutokea kauli hii, sio hapa hapa ilipoanzia. Inahitajika patikane mwisho ilipofikia hii kauli. Lakini mtu anakuambia nini? Dalili ni qala Allahu qala Rasul, manake kusoma tu aya tena vizuri kabisa na kusoma hadithi vizuri kabisa na kutafsiri neno kwa neno. Baada ya hapo unaletewa sanadi, silsila, rawahu man akhrajahu wa man rawahu. Sisemi ni ilmu vibaya, huko ndio inatakiwa tusome, lakini ndio tuishie hapo tu, tuende na ndani zaidi inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwisho niseme ya Rabbi, nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa wao ndo chachu sisi kuyajua haya, kwa huruma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha, ndoa imetawala furaha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
Mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi, ndio suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana kwa Sheikh Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.